Unaweza kuwa na strategy nzuri, unaweza kujua chart vizuri, unaweza hata kushinda trade nyingi, lakini bila risk management utapoteza pesa zote. Leo kwenye Crypto School Day 21 nitakuonyesha risk management ni nini, kwa nini ni muhimu kuliko strategy, ni jinsi ya kujilinda kwa capital yako. Karibu sana. Risk management ni nini? Risk management ni njia ya kulinda pesa yako unapofanya trading au investing. Kwa lugha rahisi ni jinsi ya unavyodhibiti loss zako, yaani hasara zako. Na sheria muhimu kwenye risk management ni hapa: usipoteze pesa nyingi kwenye trade moja. Hii ni sheria muhimu sana ambayo ipo kwenye risk management. Yaani mfano unaweza kusema risk per trade. Professional traders hutumia hii hapa, 1% hadi 2% ya capital kwa trade. Yaani mfano una dola 1,000, risk kwa trade ni dola 10 au dola 20, kwa ni kitu kidogo ambacho hakikuumizi sana. Huo ndo mfano halisi wa risk management. Karibu sana. Stop loss, kausha kusikia. Stop loss ni nini? Stop loss ni kitu muhimu sana kwenye trading. Stop loss ni sehemu ambapo unakubali loss na kutoka kwenye trade. Yaani hii ni loss ambayo wewe unaikubali. Yaani kwa sababu nikifika hapa mimi, hii ni loss ambayo ninaikubali, isizidi hapa. Basi hapo hiyo sehemu utaweka kitu inaitwa stop loss, kwamba ikitokea hasara ikifika hapo ifunge tu hiyo ilikuwa hasara, unaikubali na utaondoka nayo kuliko uendelee kubeba nani loss kubwa. Kwa hiyo stop loss ni sehemu ambapo unakubali hiyo loss kutoka kwenye trade, inakulinda dhidi ya loss kubwa. Kuna kitu kingine kinaitwa risk versus reward ratio kwenye risk management. Hii ni muhimu sana. Risk per reward ratio, au unaweza kuta unaambiwa risk versus reward ratio sawa sawa na labda moja mbili au moja ya tatu. Yaani mfano, ili uelewe, mfano una risk dola 10, unaweza kupata dola 20 au dola 30. Hii inakusaidia kuwa profitable. Yaani umerisk dola 10 ili upate dola 20 hadi dola 30. Si unanielewa? Yaani unachokirisk ni kidogo kuliko unachopata faida. Yaani risk yako ni ndogo kuliko faida. Kwa hiyo maanake unatafuta labda dola 100 mfano, lakini umerisk dola 70 au 50. Kwa hiyo faida itakuwa ni kubwa kuliko ulichorisk. Hiyo ndio inaitwa risk to reward ratio, na ni muhimu sana kwenye kufanya risk management zako, na ndio maana tutasema risk reward ratio iwe moja ya mbili au moja ya tatu. Yani mfano moja mbili maana ni hivi, moja ndo labda mfano umeweka mtaji wa dola 10, tufanye ndo moja, afu mbili uwe mara mbili ya huo mtaji haya, au mara tatu, yani moja ya tatu au moja ya mbili. Kwa hiyo mtaji utakaoweka faida hiyo mara mbili au mara tatu. Hiyo itakusaidia kuwa profitable kwa sababu utakuwa unapata faida kubwa kuliko unachokirisk. Nini risk management ni muhimu? Kwa nini risk management ni muhimu? Bila risk management unaweza kupoteza akaunti yako yote, yani ukawa liquidated, ukachoma. Emotion zinachukua control, unafanya revenge trading. Kwa hiyo bila risk management utafanya vitu vyote, na ndio maana trader wengi wanafeli kwa sababu hawana risk management nzuri. Kwa hiyo risk management umuhimu wake ni huo, ili uvikimbie hivi vitu, uwe mtu kamili au trader bora sokoni, kwa sababu ili ushinde unahitaji kuwa trader bora kushinda trader wengine ambao wako sokoni kwa wakati huo. Na makosa ambayo beginners wengi huwa wanayafanya sokoni kama kawaida yapo: kuweka pesa nyingi kwenye trade moja, nilizungumza kila siku, kutotumia stop loss, ile yenyewe nasemaga sana. Beginners wengi wanafanya overtrading, nasemaga sana kuhusu hiki kitu, na vile vile kutumia leverage kubwa. Nadhani hiki nimezungumza kwenye kipindi kilichopita cha jana. Na kingine ni kuwa na emotion kwenye trading, na yenyewe hii nishaizungumzia sana. Haya ni makosa ambayo beginners huwa wanayafanya, ambako wanakuwa wanavunja risk management plan zao na jinsi ya kulinda mitaji yao.
Okay, position size. Ushawahi kusikia position size? Position size ni kiasi unaweka kwenye trade. Yani pale kwenye futures huwaga nasemaga margin, margin amount unaweka ile ndio position size, kiasi unachoweka kwenye trade. Usiweke pesa yote kwenye trade moja, gawa risk vizuri kabisa ili uwe salama. Kitu kingine kwenye risk management ni emotional control. Lazima ujue ku control emotions zako. Hii itakusaidia kwenye kutake risk na kumanage risk zako. Trading sio tu chart, pia ni psychology pia. Ukiwa na fear au ukiwa na greed ndio zitakuharibu kabisa, na traders wengi wameharibika kwa sababu ya hivi fear au greed, uoga au tamaa vinaangusha traders wengi wazuri sokoni. Kwa hiyo kuwa na emotional control nzuri ili usimame kwenye risk management plan yako vizuri, ili usimame kwenye trading plan yako vizuri, lazima uwe na emotion control. Kwa hiyo moja hapo na kitu kingine cha kufanya kwenye risk management ni kuwa na emotional control nzuri. Tips muhimu kwako wewe ni hizi hapa. Kitu muhimu cha kwanza, linda mtaji wako, protect capital yako kwanza. Cha pili, kuwa na consistency na utapata big wins. Cha tatu, stick to your plan, yani usitoke nje ya mpango wako, nenda na mpango wako. Cha nne, ogopa au acha kabisa kuwa na FOMO, yani ile fear of missing out. Kuwa na subra, kama kitu kimekupita achana nacho, usiwe na FOMO, sababu FOMO ni mbaya sana, itakuangusha kwenye trading zako. Jambo la mwisho, natumaini umejifunza sasa risk management ni nini, jinsi ya kulinda mtaji wako, rules muhimu za trading, makosa ya kuepuka kama beginner. Kumbuka, trader mzuri si yule anayepata profit kubwa, ni yule anaweza kulinda pesa yake. Linda kwanza mtaji, iko ndo ushindi mkubwa wa trader yoyote yule sokoni, kulinda mtaji. Kesho kuna Crypto School Day 22, tutajifunza tena kitu kingine muhimu sana kwenye trading, na kuomba sasa kusubscribe hii channel ili usikikose kipindi cha kesho, na usahau kulike, kushare, kucomment kwa sababu wewe ni mtu wa thamani. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Usahau vilevile kujoin kwenye WhatsApp channel yetu, link ipo hapo chini kwenye description, na ukijoin huko utakutana na free signal na update mbalimbali za cryptocurrency. Usisahau, wewe ni mtu muhimu sana. Uwe na siku njema. Asante.